Karibu mpenzi mtazamaji, langu jina ni Idris. Siku ya leo ningependa tuzungumzie suala la umuhimu wa usawa baina ya waajiri na waajiriwa. Siku zote katika jamii zetu za Kiafrika kumekuwa na sintofahamu baina ya wanaotuongoza na tunaoongozwa katika system za kikazi na za kijamii kiujumla. Lakini swala lolote lile, ukitaka maendeleo, wewe kiongozi au wewe bosi wa makampuni fulani au katika familia fulani, katika namna yoyote ile, kumekuwa na kutokuwa na usawa ama hali ya kutojaliana baina ya waajiri na waajiriwa. Katika maana ipi ninayotaka kuzungumzia? Kuna maana nyingi ambazo katika kazi, katika mishahara pia na katika namna ya ufanyaji wa kazi. Kuna namna ambapo mwajiri anamfanyisha mtu kazi kubwa nje na uwezo wake, ama nje na mshahara, au nje na kipato ambacho kinamuingizia, ama nje na kazi kiujumla. Kumekuwa katika hicho kitu kwa maana hii, mtu ili ukitaka maendeleo au mtu akufanyie kazi yako katika hali ambayo ni ya roho kukunjuka au hali ya moyo mmoja, ni lazima kazi anayoifanya basi iendane. Kumekuwa katika kitu ambacho mtu anaweza akafanya tu kulingana labda amekosa pesa za kutumia, aidha malazi, chakula na pesa zingine za kujikimu kimaisha. Kwa hiyo inamlazimu afanye kazi yako hivyo hivyo. Ndio maana kumetokea katika harakati nyingi sana ama katika vitu vingi kwamba kuna wizi ama vitu ambavyo yani vinaenda tofauti kabisa na jamii kiujumla, ambapo utakuta labda bosi labda ametekwa kutokana na nini, labda huenda labda hawalipi vizuri vijana wake wa kazi, ama vijana wanalipwa vizuri isipokuwa na wenyewe hawatendi wema au hawafanyi vile ambavyo kazi inatakiwa ifanyike katika usawa na resho ya mshahara ama na kazi pia kiujumla kiufasaha zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu zaidi kwa sababu kuzuia ama kuondoa vitu vifuatavyo. Cha kwanza, wizi. Cha pili, usawa na ubinadamu pia na mawasiliano mazuri baina ya mwajiri na mwajiriwa, baina ya kiongozi na anayeongozwa. Kumekuwa na sintofahamu katika sehemu kama hizo siku zote. Kumekuwa kuna kesi nyingi, ustawi katika vyombo vyetu vya usalama, katika habari kila siku kwamba bana kuna 1 2 3, kuna wizi, kuna utekaji, kuna mambo mengi sana ambapo, lakini chanzo ni kutokuwa sawa katika mambo au kazi tunazozifanya katika jamii zetu baina ya waajiri na waajiriwa. Ndio maana imetokea labda mwajiri au mwajiriwa anaiba, labda kapewa kazi labda ya kujenga nyumba, anamuibia bosi wake labda simenti, ili mradi tu akizi au afike pale ambapo malengo yake yamemtaka katika swala zima la kazi ile kiujumla, ili mradi tu afidie yale magepu. Lakini limekuwa hivyo hivyo katika waajiri pia. Mtu unampa kazi kubwa, bajeti yake inakuwa ni ndogo, alafu pia unalazimisha kazi ile iwe yenye ubora. Hicho kitu sahau kabisa, kwa sababu kitu chochote chenye ubora basi ni lazima kifanyike katika namna bora zaidi, ikiwemo katika ufanisi mzima wa kazi, na maanisha taaluma, wataalamu na vifaa vinavyotumika, pia na ujira, na maanisha mshahara, ambapo unawalipa wale watendakazi ili mradi kazi yako tu ifanye vizuri. Na makampuni yote ambayo yanafanya vizuri, ambapo sitaweza kuwataja au kuwazungumzia, yanaonekana katika jamii ama katika nchi yetu ya Tanzania yanaendelea kupiga hatua. Lakini moja, wameweza kufanikiwa katika hilo kwamba kazi inaweza kuwa katika masaa, ama ni makubaliano ya kimikataba, ama ni maridhiano baina ya waajiri na waajiriwa kiujumla. Kwa hiyo hiyo imekuwa ni chachu pia ya maendeleo ya wale watu na wakafanikiwa katika mambo yao na maisha yao kiujumla, kwa sababu ya hilo ambalo ni jambo moja ambalo ni gumu pia, ni jambo gumu lakini ni jambo muhimu pia ambapo ni la kuzingatia katika maisha yetu ama uendeshaji wa maisha kiujumla na kazi zetu. Hapo ndipo tunaweza tukafanikiwa kwa sababu kuna usawa na ubora, mawasiliano mazuri baina ya wataalamu na wanayetaka kufanyiwa kazi, baina ya wafanyakazi na mabosi zao, baina ya viongozi na wanaoongozwa kiujumla. Kukiwa katika chemistry kama hiyo, lazima mambo kama hayo yanaweza yakafanya vizuri na ukafanikiwa vizuri katika mambo yako au jambo lolote lile. Na kumekuwa na mtu kuto kujua kwamba mafanikio ni nini. Mafanikio ni pale ambapo jambo lako lile ama lengo lako unataka kufanya likafanyika vile ambavyo wewe umepanga liwe na likafanyika vile katika 100%. Hiyo ni moja ya mafanikio.
Kumekuwa na mawazo tofauti au ya watu tofauti kwamba bana, mafanikio ni kufika malengo ya juu zaidi, ambapo sio vile kwamba maana halisi ya mafanikio. Kwa hiyo nimeeleza kuwa kwamba mafanikio ni jambo ambalo unataka kulifanya likafanyika katika asilimia ile ambayo wewe umepanga ifanyike na ikafanyika vile katika 100%, basi pale ndiyo maana umefanikiwa. Jina langu ni Idi Mbawala. Ni hayo tu niliyokuandalia katika siku ya leo. Endelea kufuatilia vipindi vingine. Kwa heri.